Chama hakiwezi kwenda mahala kisiwaguse wagonjwa. Mama, niambie shida yako.
Nilikuwa Iringa nikakukosa, nikaja kufuata hapa. Mtoto wangu alikuwa mzima, mtoto wangu alikuwa mzima wa afya, lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa, na pia aliwaitiwa vibaya sana mpaka alioza.
Sogeza microphone. Nasikia.
Nimetoka Iringa kufuatilia kesi yangu, mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili, lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka mitatu, wakawa wananizungusha kesi nazunguka huku nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka mitatu. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mama yake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa 3 mwaka jana, anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikawaomba ustawi wa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nahangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima masikio, macho. Kwa hivyo mtoto saizi hawezi kufanya chochote. Na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote. Sina pa kukaa, sina pa kushika. Naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu.
Pole mama. Lakini Mungu ni yupo katika kila nyakati ngumu. Fahamu Mungu yupo. Haya mama, tutakupatia bima ya afya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante mheshimiwa, nashukuru. Asante sana, nashukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie. La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Ndio mheshimiwa, Muhimbili.
Wapi? Muhimbili.
Ndio.
Haya, kesho utaenda,
Sawa, nashukuru. Asante.
alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5.
Asante. Asante.
Huwa unafanya biashara
Asante.
ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo. Lakini kikubwa zaidi, hawa waliofanya, wewe tumwachie Mungu na tuendelee kumwombea mtoto wetu.
Asante.
Sawa?
Asante.
Kazi hii kwa kweli. Bima ya afya unakatia wapi? Tunataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa.
Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwa matibabu.
Dada, usipige simu, weka hela hapo. Yaani kwenye kutoa umeanza kuwa busy na simu. Eh? Mimi niko nyumbani huko, kwa hiyo najisikia uhuru kuomba. Yule pale alikuwa anapiga simu pale. Kaka kule mwisho kule nimekuona. Ah, ulikuwa unatuombea. Haya. Upande huko toa. Ah, hapa. Ah. Leta baba. Jamani. Mungu awabariki. Asante. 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 Asante kwa kufuta machozi mama. Tunashukuru. Baba. Asante. Mungu awabariki. Asante. Asante jamani. Ah, Mungu awabariki. Amina. Asante. Asante. Wale mlikuwa mnatokea nyuma kabisa mko wapi? Eh? Huko nyuma huko mpo? Sadaka zenu ziko wapi? Eh? Nije? Ah. Mama, fungua pochi. Fungua pochi, fungua pochi. Hao ndio wale watendaji. Eh? Haya, asanteni jamani. Haya, leta mfuko wetu tuhesabu haraka haraka hapa. Chukua hapo, chukua bima ya afya kubwa. Lakini hapa tulipo kwenye simu yake amepokea, na nyingine naingia sasa hivi, amepokea 3,500,000 kwenye simu, na hapa kuna 6,500,000. Kwa jumla dada yetu amepata 10,007,900. Nawashukuru sana na hela yenyewe imeshaijumlisha. Nawashukuru sana wana Makambako, nawashukuru sana wana Njombe, nawashukuru sana pia wana Iringa, mwenyekiti wetu wa mkoa na mkuu wetu wa mkoa. Lakini zaidi tunamshukuru Mungu, sio kwamba tumetatua tatizo, lakini tumempa faraja apate angalau pesa ya mtaji na pia ya kumtibu mtoto wake. Na sisi tumuomba aendelee kumwomba Mungu. Na mimi niombe tu, nenda tukakae, kwamba pale mlipotoa, mwenye 100,000, mwenye 10,000, mwenye 1,000, mwenye milioni, Mungu akaonekane wakati wa uhitaji wako. Na kwa niaba yenu naomba nimkabidhi, zingine zimeshaingia kwenye simu na hizi mzione. Msiseme kwamba labda mimi nafungasha na safi. Hela zipo kwa watu wake, na Mungu akitaka kuwabariki anawabariki, si ndio? Dadangu, pokea pole yetu.